Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo kijana Roy alikuwa amemuuliza swali mzee Mohamed Aziz kwamba kwani Mr. Wasika Jarome upotevu wake haukuwahi kabisa kuchunguzwa? Kumbuka huyu bwana Wasika ndo ambaye alikuwa ni designer wa ile gereza ambaye tayari alikuwa ameshafungwa huko, hakutakiwa kutoka kabisa ili wale watu wabaya waendelee tu kushikilia siri zao. Ni Roy aliuliza huku akijifuta mikono yake kwa tishu. Alikuwa ameshatosheka tayari kwa kilaji cha nyama choma. Hakutaka tena kuendelea kunywa kwani kinywaji nacho kilikuwa kipande kabisa, hasa alipokuwa ameambiwa habari za rafiki yake Frank Matiare, mtu aliyekuwa ametoa msaada mkubwa sana kwake, hasa anapojua alikuwa anafanya kazi ndani ya majasusi kutokea Tanzania. Alimsaidia sana kwenye mission ya Hii ni Dunia au Kuzimu, kisha akamsaidia shemeji yake Kathleen au Green Belt kwenye ule mkasa wa mpango wa nje. Alikuwa ni mtu muhimu sana kwake, hivyo asingelijihisi furaha ya aina yoyote ile kama angemwacha kule gerezani afie huko. Basi kilichoendelea tutakipata ndani ya sehemu hapa ya pili ya simulizi Ngome ya Giza. Mtunzi akiwa ni Ahmed Jiliwa ambaye WhatsApp anapatikana kwa nambari 0769 805 251. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment na utapata kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kwa sababu simulizi utaipata huko, lakini pia subscribe channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi, ni maalum tu kwa ajili ya simulizi fupi za kuburudisha na kuelimisha. Lakini kama una Android application inayoitwa SMix app kwenye simu yako, na kama una basi ingia Google Play Store, search SMix app. Ukipata application hiyo install kwenye simu yako na utaipata simulizi na nyingine nyingi tu mpya ambazo zinapatikana huko mpaka mwisho kabisa. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya Ngome ya Giza. Bwana Mohamed hakujibu, badala yake alisimama kisha akatazama sana kusema kwamba muda ule ilikuwa ni muda wa kuona wagonjwa na anaye kijana wake ambaye amelazwa kwenye hospitali moja binafsi, hivyo alimuomba Roy amsindikize. Hata Roy alipouliza tena lile swali alikutana na jibu la kuwa jibu lake lipo tu na atajibiwa. Anakumbuka kwamba walikwenda kwenye hospitali mkuta kijana wake akiwa anaendelea vizuri tu, kisha wakaelekea kwenye ile ofisi ya daktari mara tu walipokuwa wametoka kumjulia hali huyo mtoto wake. Waliongea mengi na daktari huyo ili kujua kijana yule kama anaweza kuruhusiwa kuondoka naye, lakini daktari akamzuia akimtaka aendelee kukaa hapo kwa siku mbili aweze kumaliza tiba yake ya sindano za masaa. Alikuwa ni daktari wa kike mwenye sura ya kipekee kabisa iliyojaa upole na huruma. Ni hapa ndipo Roy alipokutanishwa na Dr. Maritina. Na si kukutanishwa tu, bali alikuwa ameambiwa kuwa huyo kama akiongea naye vizuri ataweza kumweleza mahali alipo mtu ambaye alifanya uchunguzi wa kina wa mhandisi na msanifu wa gereza la Kimki. Alistaajabu pia akashindwa kumuelewa huyo mzee, akili yake ilikuwa ni kubwa kiasi gani, kwani kila alipokuwa anampeleka palikuwa na maana kubwa sana kwake. Kweli Roy na Dr. Maritina walikutana baada ya muda wa kazi. Lilikuwa ni eneo fulani hivi tulivu ambalo walikuwa wamepanga miadi yao. Walizungumza mengi, lakini Dr. Maritina alionekana kuwa mzito kueleza habari za mtu huyo, ingawa alikuwa amemwambia kuwa alikuwa ni mwanahabari ambaye kwa sasa hivi ameacha kabisa masuala ya uandishi wa habari. Hata hivyo hakumwambia jina wala mahali anapoishi. Na kwa kuwa tayari Roy na huyo dokta walikuwa wameshapendana mara tu walipokuwa wamekutana kule hospitali, kama tabia ya Roy ilivyo tena. Penye miti bwana, kwenye matunda ndipo ambapo hujenga kibanda akiamini kwamba atajichumia tu matunda yaliyo bora zaidi. Hii ikiwa ni njia nzuri kabisa kwa Roy kuweza kuitumia ili kuweza kupata kitu kwa mwanadada huyo daktari. Walipanga miadi ya kukutana. Aliyetoa miadi hiyo alikuwa ni Dr. Maritina, na walipanga kukutania kwenye kumbi moja ya burudani iliyopo mjini hapo. Miadi ilitimia na wakakutana kweli, lakini hakuna alichokizungumza zaidi ya kumtajia tu mahali anapoishi, kisha akamwachia kijikaratasi. Kwa bahati mbaya, kabla hajaonana naye na kukaa naye kwa ajili ya kuzungumza naye mengi tu, hata kulala naye, anamkuta Dr. Maritina akiwa amekufa, tena akiwa amekufa kifo kibaya kabisa cha kutobolewa macho kabla ya kunyongwa. Ni akina nani waliofanya hayo? Alijiuliza mengi mno, na kwenye kujiuliza huko akawa anahisia mbaya kuwa huenda kulikuwa na watu maalum waliokuwa wamewekwa kwake, na huenda isiwe kwake tu na hata kwa huyo mwanahabari pia. Yale maelezo ya kwenye karatasi ya kuwa mwandishi Anna Anton amelazimishwa kuokoka na anamuogopa sana shetani aliyemlazimisha aokoke, hayakuwa maelezo ya kuyachukulia kimzaha mzaha tu hata kidogo, hadi hapo Roy mwenyewe Alitakiwa umakini, lakini hata anaowafuatilia kwa lengo la kuwapeleleza awe nao makini, aidha kwa kuwalinda wasizurike au wasimzuru. Hadi hapo alikiri kuwa Dr. Maritina ni yeye ndiye aliyemuua. Alimuua kwa sababu hakuchukua tahadhari dhidi ya watu wabaya, ingawa Dr. Maritina alimuonesha wazi wazi kuhusiana na uhatari wa kile alichokuwa anakihitaji. Huu ni uzembe mkubwa sana ambao alikuwa ameufanya. Mkononi mwake Roy alikifumbata kile karatasi mithili ya kadikazi ya mrembo asiyekuwa na mpango naye. Hakuona umuhimu wa kuendelea kukishikilia wakati kila kilicho kimeandikwa kilisha naswa na ubongo wake. Alikichoma moto kuhakikisha kwamba kimeteketea chote, na ndipo alipojilaza kitandani kuona kama usingizi ungemtembelea. Kengele ya saa ililia kwa kitambo kirefu ikakoma kisha ikalia tena. Kitanda kilishagarabalika tu kingali kitupu, mtu aliyekuwa amekilalia hakuwepo kwa wakati huo. Ina maana hata ile alamu ya saa ilikuwa ikilia wakati aliyekuwa ametega alikuwa amewahi kuamka kuliko muda ambao alitarajia, labda kwamba ingelikuwa bado yupo kitandani katika usingizi mzito. Ni kawaida yake Anna Anthony kuamka alfajiri na mapema kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kukimbia, kuruka kamba na mazoezi mengine tu kwa ajili ya kuviweka viungo vyake sawa kila siku. Yalikuwa yanapata majira ya saa 11:15 alfajiri. Alikuwa ameshaamka nusu saa iliyopita yeye. Alifanya mazoezi kwa muda wa lisali moja ikiwa imetimu saa 12:15 ndipo alirejea ndani ya nyumba yake. Anaishi mwenyewe, hana dada wa kazi wala kaka wa kazi, ni yeye tu. Moja kwa moja aliingia maliwato akaenda kufanya yote kwa ajili tu ya kuuacha mwili wake ukiwa ni mwepesi. Alipomaliza alirudi chumbani kwake akavaa gauni jepesi lilotanguliwa na kocha wa rangi ya pinki, kisha akavaa viatu vyepesi ambavyo aghalabu hupenda kuvivaa akiwa yuko ndani kwake. Njaa iliyomwanza mapema tu asubuhi iliendelea kumsumbua kwa wakati huu, hivyo aliamua tu kuelekea jikoni kabla ya kufanya shughuli yoyote ile. Wakati akiwa anakaanga chapati kwa ajili ya staftahi, mlango wake ukagongwa. Alisita kuendelea na jikoni ili kuisikia hatua ya marudio ya mgongaji. Mlango uligongwa tena kwa mara ya pili. Aliopoa kikaango na kuweka kwenye meza hapo jikoni, kisha akaelekea mlango ulipo. Alipofika alichungulia kabla ya kufungua, na mlangoni hapo alijaa kijana aliyekuwa amezoea kumpitishia magazeti kila siku asubuhi. Kama kawaida yake alichukua magazeti mawili ambayo hupenda kuyachukua siku zote, akalipia na kurudi ndani. Aliyatupa yale magazeti juu ya meza akakimbilia tena jikoni kwenda kumalizia mapishi yake. Dakika 15 akawa tayari amemaliza kuandaa chapati zake za mayai na rosti wa kuku wa kienyeji ambaye ilikuwa inahitaji kupashwa tu. Alipakua na kuelekea sebuleni. Ni wakati huu akiwa amefuata baadhi ya vyombo jikoni kwa ajili ya makul, ndipo nyuma yake anaingia mgeni wake ambaye hakuwa ametumia utaratibu mzuri kuingia ndani. Ana akiwa anarudi sebuleni ili kupata staftahi, alistaajabu kumwona mgeni asiyemjua wala kumtarajia tena akiwa anapitia moja ya gazeti ambalo lilikuwa juu ya meza. Sawa, hakushangaa. Hakushangaa kwa kuwa kupokea wageni wasiokuwa na miadi kwake ilikuwa ni jambo la kawaida. Na wengi walikuwa wakija kumuuliza kama kuna mtu yoyote aliyekuwa akisumbuliwa naye kuhusiana na kazi yake aliyokuwa ameiacha, au yule asiyekuwa na miadi maalumu anayekuja na walinzi wake wawili wa kiume na wa kike wakati wowote ule na kuja kumfanyia kile akitakacho kwa shuruti pasipo hiari. Hakuweza kumpinga wala kumkemea kwa kuwa alikuwa haogopi kitu chochote hapa nchini, na yeye mwenyewe Ana alikiri kwamba ameingizwa choo cha wazi kabisa na mtu aliyemwamini kiasi. Kila mpita njia alikuwa anamuona akiwa anajisaidia haja kubwa na ndogo, wakati ule aliyekuwa anamwamini akiwa ameingia mitini. Ilimuumiza sana moyo, lakini huyu hakuwa miongoni mwa anaohisi kuwafahamu. Yeye alikuwa ni mgeni kabisa kati ya wale aliowazoea. Ni nani sasa? Hapo ndipo palipohitaji utulivu. Umeingiaje nyumbani kwangu? Aliuliza Ana huku akishindwa kukaa kitini. Waungwana huanza na salamu, hasa sisi wa Afrika Mashariki, alisema yule mgeni asiyeeleweka kwake. Sidhani kama kuna muungwana mwenye tabia kama zako aingie ndani kwa mtu pasipo kufuata utaratibu wa kiungwana. Wewe ni nani na hapa kwangu unahitaji nini asubuhi? Alijibu Ana, lakini ili kumuonesha yule mgeni kuwa hataki maongezi mengi, naye alimuuliza sababu za kufika kwake kwa majira hayo ya asubuhi, lakini pia akitaka kumjua yeye ni nani. Mgeni huyo alisogeza gazeti pembeni kisha akamtizama mwenyeji wake. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Roy. Alivaa vile vile apendavyo kuvaa. Alivaa suti yake ya rangi nyeusi ambayo ilikuwa imemkaa vizuri kabisa, kisha akaipachika kofia nyeusi ya kapelo kichwani mwake ambayo haikumkaa vizuri kwa sababu ya nywele zake nyingi ambazo alikuwa amezifuga kichwani mwake sambamba na ndevu za kukifu. Kofia hii ni kama ilipachikwa tu kichwani mwake juu ya zile nywele. Naitwa Moses Josea, ni rafiki mzuri kwako. Tafadhali kaa tuzungumze. Alijitambulisha Roy kisha akabaki akimtazama msichana yule mrembo. Ana aliketi kitini huku akiendelea kumtazama mgeni yule. Alijitambulisha kama Moses. Alisogeza chupa ya chai karibu yake akamimina kwenye kikombe. Ilikuwa ni chai ya maziwa. Alimkaribisha mgeni wake, lakini Roy akataka kahawa kama ipo. Ana alisimama akaelekea jikoni. Aliporudi alikuwa na chupa ndogo ambayo ilikuwa na kahawa ndani yake. Akamiminia mgeni wake, wakaanza kunywa, ingawa alijawa na mashaka makubwa juu yake. Kwa nini umeacha kazi yako ya wanahabari? Swali la kwanza kabisa kutoka kwa Roy. Alikumbuka kauli ya Dr. Maritina ambaye aliwahi kumwandikia kwenye karatasi iliyokuwa ikisema kwamba msichana huyo kwa sasa ameokoka na anamuogopa sana shetani aliyemlazimisha kuokoka. Anajua tu kwenye swali lake hilo ni lazima kuna hali ambayo angeweza kuiona machoni mwa Ana. Bila kificho hali hiyo ilijionyesha. Alipatwa na mshtuko Ana huku akiwa amepaliwa na chai. Aliweka kikombe chake cha chai mezani kisha akajifuta midomo yake kwa pupa sana. Roy aliendelea kumtazama Ana pasipo wasiwasi wowote ule. Aliweka umakini mkubwa mno. Ni miaka miwili sasa tangu kuacha wanahabari, kwa nini umekuja kuniuliza leo? Aliuliza Ana angali akiwa anamtazama Moses kwa mashaka yale yale. Ni kwa sababu huu ndo wakati wa mimi kuuliza. Nimeamua kufanya shughuli nyingine ambayo nimeona kwamba zinaniweka huru zaidi kuliko hiyo. Uliacha kwa ridhaa yako mwenyewe? Ndio. Sikusukuma na mtu yote yule. Alijibu Ana ili kumzubaisha Roy aliyejifanya kuondokwa na hofu kabisa ambayo ilikuwa imemzonga usoni mwake. Akaendelea kunywa tu chai yake, akaendelea kukata na kutafuna kipande cha chapati ambayo ilikuwa imenogeshwa na rosti safi kabisa ya kuku wa kienyeji. Roy alimtizama bila kumuuliza kitu. Alijipa wasaa kuweza kuyatafakari ile majibu ya uongo ya Ana ili kuona anaweza kumwingilia kwa njia gani ambayo itamleta kwenye lengo lake pasipo kutumia nguvu kubwa. Alinyosha mkono wake Roy akauelekeza ilipo sahani ya rosti, akachukua mnofu wa nyama kutoka kwenye paja la kuku, akaikatia kinywani mwake na kutafuna taratibu kabisa. Ana kumsemesha. Alibakia kumtazama tu huku hofu ikiwa ni kubwa bado na ikiongezeka tu kila wakati ndani ya moyo wake. Mr. Wasika Jerome bado yupo gerezani, alisema Roy kana kwamba anajizungusha mwenyewe. Hakuwa akimtizama Ana kwa dhahiri, lakini alikuwa anaweza kumuona alivyokosa kabisa utulivu. Ana aliyafinya macho yake kabla ya kujiweka sawa, akaendelea na maigizo yake yale yale ambayo yalishajulikana tayari. Ni nani huyo Wasika Jerome? Aliuliza huku moyo wake ukifukuta tu kwa joto kali kweli kweli. Kile chakula kikawa kinashuka tu tumboni mwake, lakini hakukisikia kabisa ladha yake. Mgeni huyu alitofautiana kabisa na wale awajuao. Hakika alijiaminisha hivyo. Ni yule aliyewekwa kule kizuizini gerezani Kimke bila hatia yote ile. Ni yule ambaye anaozea tuko gerezani. Ni yule ambaye anayeangamizwa kwa taaluma yake mwenyewe. Ana, Mr. Wasika Jerome unamjua. Ulibakisha hatua chache tu kuweza kumfanya huyo mtu aweze kupata msaada. Watu wengi wakataka kujua kwamba yuko wapi na nini kwa sababu ya kupotea kwake ghafla sana machoni mwao. Uliishia sehemu ambayo uliwacha njia panda tu wafuatiliaji wa habari zako za kiuchunguzi. Kwa nini umeishia njiani? Kumbuka hilo ulifanya kwa tabu nyingi sana, ukiwa unakutana na vitisho vya kukatisha kabisa tamaa, pengine hata mateso kabisa ulikutana nayo. Kwa nini unataka kuishia njiani? Umesahau kuwa miaka karibia 10 umeipoteza ukiwa unafanya kazi hii? Umesahau? Alisema Roy akiuliza maswali magumu ya mitego. Ana alisimama wima baada ya kukirudisha kiti chake nyuma na alianza kumwogopa Sir Moses. Kwa nini Moses anamjua yeye na yeye hamjui Moses ni nani kwake? Alichachawa. Toka. Toka nje nyumba yangu Moses. Nani amekuambia kwamba nyumba hii hapa inaingiza vichaa? Au umekuja kuniua? Toka, maana naweza kabisa kupiga simu polisi na kukuweka pabaya wewe. Alisema Ana akiwa na wasiwasi mkubwa sana na Moses. Roy au Moses kwa jina la kugushi alisimama kutoka kitini bila haraka kisha akamwambia Ana, sikiliza, najua unamjua. Na najua kabisa Roy inakuuma sana kwa kuwa ulishakaribia ukweli, lakini wapo watu ambao waliokuwekea vitisho na pengine kukushurutisha kabisa kwamba uachane na uchunguzi wa habari hiyo. Usijitie mnazo Ana. Nataka kusaidia pengine kukutoa kwenye kifungo ulicho. Ni nani aliyekueleza hapa? Nani kakuelekeza hapa? Na nani ambaye amekuelekeza hapa nyumbani kwangu Moses ni nani? Aliuliza Ana.
Roy alitabasamu kwa tabasamu la upande tu kisha akamtazama Anna moja kwa moja usoni. Hakumsemesha. Alitumbukiza mkono kwenye mfuko wa koti lake la suti akatoa kipande cha gazeti hivi kilichokuwa kinaonekana kuwa ni cha muda mrefu sana mno kweli kweli, lakini kilichokuwa kimetunzwa vizuri kabisa. Alikikunjua akakiweka mezani. Hii ni moja ya kurasa ambazo ziliwahi kupendwa sana na wasomaji wengi wa gazeti la Haki. Kurasa ambayo ilipewa jina la Nafichua Vilivyofichwa, Nafukua Vilivyozikwa. Mwandishi na mtunzi wa habari ya kiuchunguzi alikuwa anaitwa Anna Anthony Mbuva au Anna Mbuva kwa umaarufu wake, na hii hapa chini ndio picha yake mwenyewe. Jitazame, tazama hili gazeti. Ni la siku nyingi. Kurasa hii ndio kurasa ya mwisho kabisa, maana baada ya hii hukutoa kabisa kurasa nyingine yote ile. Na kuligubikwa na ukimya mkubwa hata mwandishi mwenyewe asijulikane alipo. Anna sasa kaanza kutetemeka. Yale maigizo yalikwisha ghafla, akabakiwa na uoga ambao ulishindwa kabisa kujificha mwilini mwake, akashindwa kuongea kabisa. Hakumjua aliyeko mbele yake ni nani. Alitamani kuuliza jambo lakini mdomo wake ukamkana kabisa yani. Meno yalikuwa yakiumana kwa uoga ambao ulikosa kabisa pa kukaa zaidi ya moyoni mwake. Aliogopa kweli. Unamjua Mr. Wasika Jarome, mhandisi na msanifu wa gereza la Kimki? Aliuliza Moses baada ya kuona sasa Anna ameegemea upande ule aliyokuwa anautaka yeye. Ni nani alikuelekeza hapa? Aliuliza Anna akiliwekea mgongo swali la Moses. Macho yake yalianza kulengwa lengwa na machozi. Aliogopa Anna. Alishangaa mno hadi. Tafadhali niambie kama unamjua Mr. Wasika na ambavyo unaweza kumpata. Kwa makala yako hii ni wazi kabisa ulibakizia hatua ndogo sana kuweza kumfikia, lakini ajabu ukafunikwa na ukimya wa kuogopesha sana. Nataka kujua yote hayo na kwa nini ujifiche kama mfu kiasi hiki. Hapana. Niambie aliyekuelekeza hapa kwangu ni nani? Anna aligoma kabisa kujibu swali aliloulizwa na alishikilia kutaka kumjua yule aliyemwelekeza Moses kufika nyumbani kwake. Huenda akawa anamjua kwa kuwa hakuna mtu hata mmoja ambaye aliwahi kufika nyumbani kwake isipokuwa mtu mmoja tu. Na si kama alifika kwa kuja hadi hapo, la. Alifika kwa maelekezo tu. Alitaka kujua kama ni huyo huyo amjuae yeye au yupo mwingine asiyemjua. Alinipa maelezo ya kufika hapa kwako. Wameshamuua tayari, alisema Roy, na Anna akalegewa mwili mzima, akajikuta akiwa amekaa tena pale kitini bila mategemeo. Macho makali ya mshangao yakasimama wima kabisa kumtazama usoni mgeni asiyeeleweka. Hata hivyo hakuyadumisha sana hapo, aliangusha chini akiwa haamini kabisa. Nilijua tu angemuua. Jamaa wana kasi kubwa sana, utazani mwanga wa radi. Makatili, wanyanyasaji, wauaji na wasiojali kitu. Ah, jamani, kwa nini wanatufanyia hivi? Eh? Kwa nini tumeshasahaulika kabisa kwenye shimo hili la mauti? Hata mimi wataniua sasa. Wataniua lazima tu. Ni wachawi sana hawa jamaa. Wanajua kila kitu ninachokifanya. Mungu wangu, naumia. Moyo wangu unauma. Kama si leo basi kesho wataniua tu na mimi, alisema Anna aliyepatwa na unyonge na mwili ukimlegea akakosa nguvu kabisa. Wanafanya nini sasa hawa watu? Eh? Tishio. Hawatakuwa. Sitakubali wakuwe kama waliofanya kwa Dr. Martina. Ah, rafiki yangu kipenzi wamemuua. Eh? Waliniambia kwamba wangemuua kila atakayejifanya kuwa mwema. Watamuua kila mtu atakayenisogelea na kutaka kunijua kiundani, na kama wataniona hata mimi ni tatizo basi wataniua. Moses, na mimi ndiye ambaye nilikuwa mwandishi wa habari za kiuchunguzi wa gazeti la Haki na ndiye Anna! Alipiga kelele Roy kisha akasukuma kiti alichokuwa amekalia Anna. Kasi aliyokuwa ametumia ilikuwa ni kubwa kiasi kuishinda kasi ya risasi ambayo ilikuwa imetumwa kwa shabaha kali kweli kweli. Anna alipiga mweleka kivyake na kiti kilipinduka kivyake, kisha mwenyewe akajirusha kwa kasi akigeukia dirishani huku akiziagiza risasi mbili upande lilipo dirisha. Risasi zile hazikuwa na shabaha kwani adui alikuwa ni mwelevu, hivyo alihama mapema, lakini hata risasi zilizokuwa zimeachiwa na adui aliyekuwa amekusudia kumfumba mdomo Anna zote mbili ziliishia kwenye kioo cha kabati la hapo sebreni. Sauti mbaya ya mpasuko wa kioo hicho ndiyo ambayo ilienda kuziumiza ngoma za masikio yao. Mguno wa hofu ukamtoka Anna baada ya kudondokea makalio. Wakati huo Roy alikuwa akikimbia kwa kasi kweli kweli ulipo mlango wa kutokea nje. Alipotoka alimuona mtu aliyekuwa amevaa kofia mithili ya soksi kichwani.
Koti la kodrai rangi ya ugoro, huku kichwani mwake akiwa amenyoa panki, akiwa anapotelea upande wa pili wa nyumba moja ya jirani, kisha kupenya katikati ya gari mbili ambazo zilikuwa zimeegeshwa nje ya nyumba hiyo ya jirani, akachipukia upande wa pili wa barabara. Kama isingelikuwa machale yake tu kujali kile kivuli cha mtu dirishani ambacho alikuwa amekiona, kingesababisha madhara makubwa sana aidha kwake ama kwa Ana. Alimtukania mama yake yule mtu mfupi aliyekuwa amevaa kofia ya soksi na koti la kodrai la rangi ya ugoro, kisha akarudi ndani. Alimkuta Ana akiwa amelala kifudifudi akiwa na hofu kubwa sana moyoni mwake. Alimjua yule mtu kwani mara ya kwanza ndiye aliyemuona nyumbani kwa Dr. Maritina, na kama anamuona hapo akishambulia kwa risasi, basi ni wazi kabisa huyo kwake ndio mtuhumiwa nambari moja kabisa wa kifo cha Dr. Maritina. Alitakiwa kuongeza umakini maradufu. Umeona sasa, wataniua hawa kaka Moses, wataniua kama walivyomua Dr. Maritina. Alilalama Ana, lakini Roy hakujibu kitu. Alimwambia tu kwamba abebe vitu vyake vya msingi na waondoke hapo haraka sana. Punde tu tayari Ana alikuwa kwenye vazi la baibui na nikabu ambayo iliweza kumficha sura yake. Alitoka na begi kubwa kiasi la kuweza kubeba mgongoni. Roy alimwambia watoke nje. Wakati wanatoka, kabla hata hawajafikia mlango, Roy akawa amefika akamshika mkono, wakawa wanatoka wote nje. Roy hakufika na usafiri hapo, hivyo iliwalazimu kutembea kwa miguu huku akiwa ameweka umakini mkubwa, kwani hapo hakukuwa na usalama tena. Ni hatua 15 tu ambazo walizipiga na ndipo Ana aliposhuhudia moshi mwingi ukitokea kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi. Punde moto mkubwa ukaibuka ukawa unaiteketeza ile nyumba. Roy alifanya jambo ili kuwapoteza maboya maadui zake, huku akitarajia kurudi tena hapo hapo kwa uchunguzi zaidi. Ni nini Moses? Mbona sielewi? Aliuliza Ana baada ya kuona mambo yakiwa yanafanyika kwa kasi kubwa kweli kweli, huku akiwa haelewi chochote. Teksi iliyoko mbele yako ndio ambayo tutakayoingia. Ondoa shaka, huko mahali salama kabisa, alijibu Moses. Tofauti na matarajio ya Ana, waliingia kwenye teksi na kupotelea barabarani. Anita Anthony Mbuva ni mwanamke mrembo mwenye kila sifa ya kuitwa mrembo. Alipenda kujificha, na hii tabia yake ya kujificha ilianza mara tu alipokuwa ameajiriwa na kampuni moja inayohusiana na masuala ya habari iliyokuwa ikimilikiwa na gazeti la Haki. Hapa akiwa tayari ameshakutana na mtu aliyekuwa amempa kazi ya uchunguzi wa mhandisi na msanifu wa gereza la Kimki, Bwana Wasika Jerome. Yeye akawa kwenye kitengo cha uhalili na uandishi wa makala mbalimbali na habari za kiuchunguzi. Alipenda sana kuandika habari zenye mashiko makubwa kwelikweli na ambazo pengine baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wanazifumbia macho aidha kwa kuogopa ama kwa kuto kuona umuhimu wake. Aliandika habari nyingi ambazo ni yeye mwenyewe alikuwa anaweza kuzifanyia uchunguzi wa kina kabla ya kuziweka kwenye kurasa ya gazeti hilo la Haki ambalo lilikuwa limeanza kuwa na mashabiki wengi kwa muda mfupi tangu kuajiriwa kwake. Kwa hali hii, Anna Anton akawa ndiye mwajiriwa pekee anayepokea mshahara mkubwa ndani ya kampuni hiyo, tofauti na wafanyakazi wenzake. Aliibua mambo mengi ambayo serikali haikuwa ikijua, na hata kama ilikuwa inajua na kufumbia macho kwa namna moja ama nyingine, kwa uandishi wake huo aliweza kusaidia mambo mengi na kuyafanya yafuatiliwe na mamlaka husika. Hii ilikuwa ni furaha kwa wahusika wa upande mmoja, huku ikiwa ni chuki kwa wahusika wa upande wa pili. Nini maana ya hili? Maana yake ni kwamba wale waliokuwa wanapendezwa na mambo ambayo yalikuwa yakifanyika ya kiukandamizaji na Ana akianika hadharani kupitia kurasa yake na mamlaka husika kufuatilia na kugundua kweli jambo hilo lipo kisha kulitatua. Watu hawa walijawa na furaha sana kwa kuwa wao kilio chao kilikuwa kinasikika na kufanyiwa kazi, lakini wale wakandamizaji walianza kujenga chuki kubwa kwa Ana, kwani ile faida iliyokuwa ikipatikana kwa kukandamiza wanyonge haikupatikana tena, kama ilipatikana si kama awali. Hata hivyo hawakuwa na namna ya kufanya, kwani hawakuwa na nguvu ya kuweza kumzuia Ana asifanye kazi yake kama mwanahabari. Gazeti la Haki lilipigwa vita sana na kusemekana kwamba linaandika mambo ambayo hayafanyiwi uchunguzi wa kina, lakini hakuna kilichokuwa kikifanya kuweza kulizuia gazeti hilo, kwani serikali halikuyaona mapungufu yake, labda tu kwa kuwa halikuwahi kuandika kuhusu kashfa za serikali na uongozi wake. Kitu kisichotarajiwa kilikuja kukumba gazeti la Haki na wafanyikazi wake ni siku Ana alipoanza kuandika habari za kumhusu mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Wasika Jerome. Watu wengi walikuwa hawamjui mtu huyu, walianza kumjua baada ya kufuatilia makala ya kiuchunguzi ambayo ilikuwa ikiandikwa na Ana. Aliandika mambo mengi kumuhusu Mr. Wasika.
Habari kuhusu kuwa bwana huyo ndiye ambaye aliwahi kuwa mhandisi na msanifu wa gereza la hatari kweli kweli Kimki zikaanza kuwa maarufu. Hata waliokuwa hawalijui gereza hilo na historia yake wakaanza kulichambua na kulijua. Alianza kuandika habari ambayo ilikuwa imebebwa na kichwa cha habari Mr. Wasika Jarome na uhandisi wake. Habari hii ilihusisha historia ya Mr. Wasika kuanzia kuzaliwa kwake, ukuaji wake, wazazi wake, elimu yake kuanzia mwanzo hadi mwisho, kipawa chake na familia yake kwa ujumla. Alimuelezea mtu huyo kwa undani sana hata mwisho wa makala ile aliposema kwamba yapo mengi ya kuogopesha yanayomhusu Mr. Wasika Jarome na taaluma yake ya uhandisi na usanifu, huku akiahidi kuendelea tu kuyafanyia uchunguzi mengi yanayomhusu bwana huyo, huku akisema kwamba ataendelea kuchapa habari hiyo kila wiki ambapo gazeti hilo linatoka. Watu wengi wakaanza kujitokeza kuwa wasomaji wakubwa wa gazeti hilo, huku gazeti hilo likizidi tu kujizolea umaarufu mkubwa kweli kweli. Makala yake ya pili ilibeba kichwa kisemacho Mr. Wasika Jarome, msanifu na mhandisi wa gereza hatari la Kimki. Lo, habari hii nayo ilipata mashiko makubwa kweli kweli. Ilikuwa ni gumzo nchi nzima. Watu wengi wakaanza kumjua Mr. Wasika Jarome. Waliowahi kumuona bwana huyo wakawaeleza wenzao namna mtu huyo alivyokuwa anaishi. Wengi wenye kuweza walisafiri hadi jijini Mwavengro kwenda tu kuona mtu huyo alipokuwa akiishi. Walidhani labda wangeweza kumkuta mtu huyo aliyeanza kupata umaarufu mkubwa sana kupitia makala za Anna Anton, lakini hawakuweza kumkuta. Walikuta nyumba tupu kabisa iliyopambwa na maua mazuri, huku mbele ya nyumba hiyo kukiwa na makaburi matatu yaliyojengwa vizuri kabisa. Walidhani labda mtu huyo alifariki dunia, lakini haikuwa hivyo, kwani hakukuwepo na jina lake pale kwenye yale makaburi. Kulikuwepo na jina la mkewe aliyeitwa Margaret J. Jarome. Kulikuwepo pia kaburi la binti yake aliyekuwa akiitwa Jessica W. Jarome na kijana wake wa kiume aliyekuwa akiitwa Lucas W. Jarome. Ilionyesha wazi kuwa bwana huyo alipoteza familia yake. Ilikuwa ni ngumu kabisa kujua sababu za kumkosa, hata walipojaribu kumuuliza mtu aliyekuwa akiishi kwenye jumba kubwa la kipekee kabisa lililokuwa limejengwa juu ya kilele kidogo cha mlima. Mtu huyo hakuwa akijua sababu za mtu huyo kupotea. Walishindwa kabisa kuupata ukweli, hivyo wakazidi kuwa walevi wa kuendelea kufuatilia gazeti la Haki. Ilikuwa ni kawaida sana ya Anna kuandika kuhusu kile kilichokuwa kinafuata baada ya kile alichokuwa amekiandika. Mr. Wasika Jarome na kundi lisiloeleweka kabla ya kuteka kwake na kupotezwa. Hii ilikuwa ni makala ya tatu ya kiuchunguzi kati ya makala tano zilizowahi kuandikwa kutoka kwenye gazeti la Haki kabla ya kugubikwa na ukimya kwenye uandishi wake. Hapa sasa watu wakazidi kuyajua mengi ambayo hawakuyajua. Hata ilipotolewa makala ya 4 na ya 5 ambayo ni ya mwisho kabisa iliyokuwa na kichwa cha habari kisemacho Mr. Jarome apotezwa na kundi lisilojulikana. Watu walifunguka masikio kweli kweli sasa na kujua kumbe ndio sababu ya bwana huyo haonekani. Wanaharakati wengi wakaanza kutaka kujua ni kwa nini serikali imekaa kimya kuhusiana na habari hizo zilizokuwa zimejaa ukweli, lakini kumbe hakujua kama kwenye kuzidi kuchimba tu habari hiyo ilikuwa ni kuendelea kujipalia tu makaa ya moto mwenyewe. Naweza kusema kwamba alikosea sana mwisho wa makala yake kuahidi kwamba kwenye makala ijayo ya kiuchunguzi imhusie bwana Wasika angeanza kulianika kundi lililokuwa limemteka bwana Jarome, lakini pia shughuli zinazofanywa na kundi hilo na nguvu ambayo waliokuwa nayo hadi serikali inafyata mkia. Ukimya wake ulianzia hapa na haikujulikana sababu ilikuwa ni nini. Roy sasa ameingia kazini kwa kuamini kwamba ili kuweza kufanikisha kumpata Frank basi ni lazima aanzishe na kesi hii ya Mr. Wasika Jarome, kwani kila akiangalia vizuri kesi inayomhusu Frank aliona kwamba ina uwiano uliopo baina ya kesi zote mbili. Ameondoka na Anna ili kuweza kupata naye muda mzuri kabisa wa kumhoji aweze kujua undani wa jambo lile kabla hata hajaamua kujua namna atakavyoweza kulimaliza lile tatizo hadi kumfikia Frank Matiare gerezani. Roy pamoja na Anna walikuwa wakitembea kwa miguu kutoka ambapo teksi ilikuwa imewaacha. Hakutaka teksi ile iwafikishe kwenye hoteli ambayo Roy alikuwa amefikia na kuweka makazi. Usalama lilikuwa ni jambo la msingi sana kwao. Walifika hotelini wakaingia hadi kilipo chumba chake. Anna hakuwa sawa kabisa, alikuwa tu sehemu moja.
Alienda huku na akarudi huku, akaenda kule akarudi huku, hakutaka hata kukaa kabisa. Roy muda wote alibaki kumtizama tu pasina kumuuliza chochote. Una uhakika hapa hawezi kutufikia? Aliuliza Ana akiwa amesimama mbele ya Roy akiwa anamtizama kwa wasiwasi na mashaka sana. Hapa pana usalama Ana, na ndio maana nimekuleta hapa. Walau kwamba tunaweza kuzungumza mengi zaidi kabla ya kujua kitu cha kufanya, alijibu Roy. Ana akaelekea dirishani akalivuta pazia pembeni na kutazama nje. Hata hivyo hakudumu hata kwa sekunde tatu baada ya Roy kumfokea akimwambia kwamba asipende kujianikanika dirishani kwa kuhofia hatari. Kwa nini unataka kujua habari za Mr. Jerome? Aliuliza sasa Ana baada ya kukaa tu kwenye kochi ambalo lilikuwa liko mbele ya kitanda ndani ya chumba kile cha hoteli. Kwa sababu ndio lengo la kuandika makala kuhusu yeye. Nimekosea? Unataka kuniambia kwamba uliandika zile makala kwa lengo la kufurahisha tu au kuhuzunisha au kufundisha? Najua kwamba uliandika ili Wasika apate msaada wa kumfanya kuwa huru au kulipoteza ili kundi la wadhalimu kabisa ambalo lililomkumbatia bila sababu za msingi. Alijibu kwa urefu Rio. Ana alimtazama kijana huyo mtanashati mwenye umbo zuri kabisa la kuvutia, huku akiwa na sura ya mapenzi. Hata kama alifuga ndevu nyingi na nywele nyingi kichwani mwake, lakini bado alionekanika hivyo. Hakuona kama kuna uwezekano wa mtu wa namna hiyo kuweza kabisa kumfikia Mr. Wasika bila kuingia mikononi mwa watu hatari. Machozi yalimtoka Ana. Alifikiria amani ya moyo aliyokuwa nayo kabla, kisha akafikiria namna alivyoipoteza ghafla tu na kumfanya aishi kifungoni kwa miaka 4 huku akiwa kwenye manyanyaso makubwa ya kijinsia. Hakuona uhuru wake jinsi alivyokuwa anaona kifo chake kipo mbele kabisa macho yake. Walipiga kimya kirefu tu na kila mmoja akiwa na tafakari la kwake kichwani. Bado Ana alikuwa anaendelea kuizungusha tu akili yake kichwani mithili ya upepo wa kisurisuri uzungukavyo ndani ya jangwa. Simu ya mule chumbani iliita na Roy aliitazama kabla ya kuifuata na kuipokea. Samahani, oda yako mhudumu wetu analeta sasa hivi. Je, kuna nyongeza yote ile? Maana tumekuona ukiwa umeingia na mrembo, ye hahitaji. Aliongea mtu ambaye alikuwa yuko upande wa pili wa simu. Tafadhali fanya mara mbili, aliagiza. Upande wa pili wa simu ukaahidi kuwa baada ya muda mfupi tu kila kitu kitakuwa kipo tayari. Haikupita muda mrefu mlango wa chumba kile uligongwa. Roy akaenda hadi ulipo mlango na kufungua na kuchungulia. Alikuwa ni mwanadada mrembo ambaye alikuwa ana meza ya magurudumu iliyokuwa imesheheni kile alichokuwa ameagiza nje ya mlango. Roy alimtizama huyo msichana kwa tuo kabla ya kumruhusu kuingia. Wakati ule mhudumu akiwa anaingia, Roy alikuwa bado amesimama pale mlangoni akizidi kumchunguza. Hakuwa miongoni mwa wahudumu waliokuwa wanamletea chakula ama staftahi. Yeye alikuwa ni mgeni kabisa machoni mwake. Haraka sana akaichunguza ile meza ya magurudumu. Kuna kitu kilikuwa hakiko sawa. Ni huyu msichana alikuwa akisukuma ile meza akiwa anamwelekea Ana. Hatari! Akili yake ilifunga kwa haraka sana. No! Roy alipiga kelele. Walau hizi kelele zilimsaidia, kwani Ana aliyumba baada ya zile kelele, hivyo kumfanya huyu mhudumu wa kike kupoteza lengo, lakini bado hatari ilikuwa ni kubwa mno. Huyu mhudumu alijigeuza kwa kasi sasa, mkononi mwake akiwa na bastora. Roy alishaiona hii mapema sana, hivyo haikumpa shida kuweza kuidhibiti hali. Kabla hata huyu mhudumu hajafanya kitu, ile bastora ilishapigwa teke na kwenda kujipigiza ukutani. Hata hivyo huyu mhudumu alikuwa ni mwepesi, kwani aliruka kwa mbele na kumkumba Ana kiasi cha kumsukuma vibaya sana, akaenda kujipigiza kichwa chake ukutani vibaya kweli kweli. Roy hakutaka kuona madhara mengine yanatokea. Alimwahi huyu mhudumu kabla hata hajasababisha madhara mengine, alimpiga ngumi mbili za mbavu kiasi cha kumfanya abonye upande mmoja, kisha akamsukuma na ngumi nyingine safi kabisa ya kifua. Huyu mhudumu kuona kwamba anakwenda kuzidiwa ujanja, akatumia aina nyingine kabisa ya mapigo walau aweze kumshinda adui yake. Ni kwamba akawa anapiga mapigo mchanganyiko. Roy hakuwa na papara, alikuwa ametulia kabisa, akatuliza akili yake akiwa anamtazama adui yake namna alivyokuwa anaweza kumdhibiti mapema, huku akiwa yuko makini sana kupangua na kuyapisha mapigo yake asiweze kumletea madhara. Ana alikuwa yupo chini akiwa amepoteza fahamu tu, huku damu zikiwa zinamtoka kwenye paji la uso wake kutokana na kupigizwa kichwa chake kwa nguvu kwelikweli ukutani, tena kwa kushtukizwa. Dada huyu akawa anazidi tu kushambulia kwa kasi ile ile, lakini hakuwa makini sana kama mwenzake. Hakuwa makini kama mwenzake alivyokuwa akimtizama. Alikuja kupunguzwa kasi yake baada ya ngumi kavu ya mdomo, kisha akapigwa mateke mawili mfululizo yaliyokwenda kumtupa chini.
Roy akawa anamfuata kwa lengo la kwenda kumdhibiti ili amhoji, lakini dada huyo hakukubali kabisa. Alibiringa kwa kasi hadi alipoitoa bastola yake ambayo alikuwa amepokonywa hapo awali. Ni hapa ndipo Roy ambapo alifanya maamuzi magumu ambayo hakuwahi kabisa kuyapanga. Risasi moja makini ikawa imezama kwenye paji la uso ile mhudumu muuaji na kuhitimisha safari yake hapa duniani. Ni kasi ambayo hata kama ningetaka nikueleze bado haitarandana kabisa na uhalisia wenyewe. Maana alibiringika kwa haraka kabisa akajigeuza kwenye kabati la mule ndani akiwa amekaa kitako, huku bastola akiwa ameshaichomoa kutoka kiunoni mwake na kusababisha kile alichokuwa amekishasababisha kwa ile mhudumu muuaji. Shwaini alimsindikiza kwa tusi. Hakusema kitu baada ya pale. Alimtazama Ana alivyolala chini kisha akatoka na kwenda mlangoni. Alichungulia nje ya ule mlango baada ya kufungua. Korido ilikuwa ni ndefu na tulivu kabisa. Hakukuwa hata na mtu ambaye alikuwa akipita juu yake. Alitoka akarudishia mlango kisha akaifuata hiyo korido hadi mwisho kabisa ambapo kulikuwa kuna mlango ambao ukifungua huko unatokea upande wa baraza ya ghorofa hiyo ya tatu. Alijenga mashaka na huu mlango kwani hakuamini kama mhudumu wa hiyo hoteli angeweza kabisa kuwa hodari wa mapigano namna ile. Kweli kabisa, mawazo yake hayakuwa tofauti kwani alipofungua tu ule mlango aliona mwili wa msichana ukiwa umelala chini akiwa amevuliwa nguo, huku nguo ambazo zilikuwa sio sare za hoteli zilikuwa zimetumika kusitiri mwili ule. Hapa akapata hakika ya kilichofanyika. Alimsogelea akamshika na kugundua kwamba dada huyo alikuwa amezimishwa kwa muda ili yule mvamizi aweze kuifanya kazi yake kwa haraka sana. Alijua baada ya muda mfupi tu angeweza kunyanyuka, hivyo alimwacha na hapo akarudi tena mule chumbani kwake. Hapo alimkuta Ana akiwa ametulia tu tuli pale chini. Kuna kitu alikihisi kutoka mwilini mwa Ana, na hicho pengine ndicho ambacho kilichowajulisha watu waliokuwa wanamfuatilia wajue mahali alipo. Haraka sana alifungua kabati la mule chumbani kisha akatoa begi dogo la kubeba mgongoni. Alipofungua alitoa kifaa kidogo mfano wa simu janja hivi. Alikiwasha akabonyeza hiki na kile kisha akaunganisha waya kutoka kwenye kile kifaa, huku mwisho wa ule waya ambao kulikuwa kumeunganishwa na kitu kingine kidogo hivi mithili ya karatasi ngumu nyeusi hivi ambayo alikuwa ameshikilia kwenye mshipa wa damu mkononi mwa Ana. Akakiruhusu kile kifaa kifanye kazi yake. Mfumo wote wa mishipa ya damu ukawa unaonekana kupitia kile kifaa. Haikuchukua muda mrefu Roy kuweza kugundua kifaa kidogo ambacho kilikuwa kimepandikizwa kwenye mshipa wa damu shingoni mwa Ana. Haraka bila kuchelewa, Roy alichukua bomba la shindano lililokuwa na sindano nene kwelikweli, mfano wa zile ambazo zinatumika kuchomea ng'ombe. Alichoma shingoni taratibu kabisa na kuanza kuvuta. Damu ilipokuwa ikiingia kwenye ile bomba la sindano, yeye alikuwa akifuatilia tu kile kifaa taratibu kabisa hadi pale kile kifaa kilipoonyesha kwamba mwili ule ulikuwa safi kabisa, haukuwa tena na kifaa pandikizi mwilini mwake. Alirudisha kila kitu kwenye usawa kisha akatumbukiza lile bomba la sindano sehemu ya kuhifadhia taka, na ndipo akatumia njia azijuazo kumrejeshea binti yule fahamu. Chumba kilicho na hewa safi inayotoka kwenye kipoza hewa ambacho kilikuwa kinaweza kuwaficha watu wawili ambao hadi muda huo hawakupata kabisa kusemezana. Roy ndio pekee ambaye alikuwa akizunguka zunguka kutoka sehemu moja kwenda nyingine ndani ya chumba hicho kipana kabisa cha hoteli moja iliyopo katikati ya jiji. Alijawa na maswali mengi sana ya kumuuliza Ana ili apate tu mwangaza wa sakata lile kwa ujumla, na hata hivyo yule binti hakuonekana kuwa tayari kabisa kufanya lolote lile kwa wakati ule. Tafadhali niache niende sasa, alisema Ana huku akiwa na kitetemeshi fulani hivi. Alishindwa kumwamini huyo kijana hata kidogo. Matukio yaliyomtokea akiwa na mtu huyo na namna ambavyo aliweza kumuona akipambana kwa uhodari mkubwa vilimtia mashaka. Hakuwa tayari kabisa kumwamini hata kidogo. Kulikuwa na kumbukumbu mbaya ambazo iliweza kumrudia kila wakati kichwani mwake, na kila ikimjia basi mwili wake unakosa nguvu kabisa na kwenda mbio kabisa, huku nyama za mwili wake zikiwa zikimcheza vibaya sana. Hapa tulipo tuko salama sana Ana. Usitie shaka kabisa, hakuna atakayeweza kutufuatilia tena, na ndio maana tumeondoka kwenye ile hoteli, alimhakikishia. Na Ana alimtizama Roy mithili atazama kiumbe ambacho hakuwahi kabisa ukiona hapo kabla. Unamaanisha nini? Aliuliza Ana, moyo wake ukiwa unapiga mapigo yasiyokuwa ya kuhesabika kabisa. Akili yake kwa wakati huo ilikuwa inawaza moja na kenda kisha A to Z. Aliyafikiri ya kusi akaacha ya kaskazini, ya kushoto akayapeleka kulia, na bado alijiona kwamba ni mtupu asiyekuwa na imani ya kweli kabisa. Hujaniambia we ni nani? Akili yake ilimsukuma kuuliza kwa wakati huo tu, Huku bado akiwa anamtizama Roy kwa macho yake ya mashaka. Roy alimsogelea Ana karibu kabisa na akachutama karibu yake kwa kiasi akawa kama vile anamtizama kwa juu binti yule ambaye alikuwa amekaa kitandani. Bado una wasiwasi na mimi mpaka sasa hivi? Alikuwa ni jibu alilokuwa analitaka. Lilimkera, hakusema tu, ila sura yake tu ilivyokuwa imekunjika pajini mwake ilimdhihirisha kabisa Roy kuwa Ana hakupendezwa kabisa na jibu lake. Anayo mawili maamuzi. Anayo mawili maamuzi ndani yake, iko faida na hasara. Hataki kuwa pakacha la mkwezi lililokuwa limetoboka. Angepoteza ya msingi kama bado angelikuwa anaendelea kusimamia tu msimamo wake wa kutokuwa mwazi mbele ya Ana. Hili lilikuwa ni jambo la kwanza kabisa. Hakumfahamu kwa undani huyu binti zaidi ya kuambia tu kwamba ni mwandishi wa habari. Ingetosha kabisa kumwamini kiasi hicho. Anazo njia nyingi za kumfanya Ana aseme kila kitu pasipo hata kujitambulisha. Hii ilikuwa ni jambo la pili ambalo pia hakuona kama lilifaa. Alimtazama tena Ana kwa kuibia. Bado Ana alimtazama katika namna ya kuhitaji jibu. Mimi ni mwema kwako Ana. Hilo tu linatosha kufanya uniamini. Sina namna nyingine ya kuweza kuaminisha zaidi, alisema Roy huku akiwa anatizama chini kabla ya kuyaamsha macho yake na kumtizama Ana tena usoni. Alitabasamu Ana, lakini halikuwa tabasamu lilomfanya Roy aone kuwa eti ameeleweka. Hakusema kitu chochote kile Ana zaidi ya kujinyanyua tu kutoka pale kitandani, akazirusha hatua zake akiwa anaelekea bafuni. Hakumsemesha Roy zaidi ya tabasamu tu ambalo lilikuwa halieleweki. Roy aligeuka akamtizama binti huyo mrembo kweli kweli. Hakuwa na urembo wa kubahatisha, alikuwa amejaliwa haswa. Ulikuwa ni mwendo mkavu kabisa ambao ulikuwa umefichwa kwenye mwili wake laini kabisa wa kike. Hakuwa na papara, ni kama aliyekuwa akizihesabu hatua zake hivi. Alifungua mlango wa maliwato akajifungia kwa ndani, kisha akaushika ukuta na kujiinamia. Akili yake ilimzunguka sana, alijiona kwamba akiwa anaongozwa na mambo mengi yaliyomzidi uwezo. Aligeuka akaelekea mahali lilipo sinki la kunawia, akafungulia maji akanawa, angali akiwa anajitazama kwenye kioo mara kwa mara. A long time ago. Why now? Alijisemea akiwa anajitazama kioni. Miaka 5 kabisa unyanyasaji wa kijinsia dhidi yangu. Ukimya wa kuogopesha huku nikiwa natokewa na watu wasioeleweka kabisa mara kwa mara. Vitisho na hadi kabisa kupoteza roho yangu endapo kama ningeweza kuyageuka majibu yangu. Vyote nilivyozoea. Kwa nini nimetokewa na mtu wa ajabu kabisa nisiyemjua kama wale wa awali, lakini huyu hapa akiwa ni tofauti kabisa na wale? Mr. Wasika Jarome. Anataka kujua habari za Mr. Wasika Jarome. Anadhani kwamba naweza kuwa laini na nikajirahisisha kwake. Moyo wangu umeshakufa tayari. Bado kuhisi harufu ya uvundo tu kutoka kwenye mzoga wa mwili wangu mwenyewe tu. Siwezi. No. Siwezi. Aliongea peke yake kisha akaacha ghafla, aligeuka na kutazama mlango ule ambao alikuwa ameingilia mle mariwatoni. Alihema kwa nguvu, kifua chake kikiwa kinajisukuma kwenda juu na kurudi chini, macho yake yakiendelea kutazama ule mlango kama atazamaye picha yake mwenyewe akiwa yuko mtupu bila nguo. Alijimwagia maji kwa fujo usoni na kichwani mithili ya mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Akazitawanya nywele zake ambazo alikuwa amezifunga kwa nyuma, zikachanguka zingali zikiwa zimeloana. Akajitazama tena kioni. Hakufanania kabisa yule Ana ambaye alikuwa ameingia humo mariwatoni muda mfupi uliopita nyuma. Ilikuwa ni sura ya mtu ambaye alikuwa amewehuka hivi. Alicheka. Alicheka. Na kila alivyokuwa anazidi kucheka ndivyo sauti yake ya kicheko ilivyokuwa inazidi kujaa ndani ya ile mariwato. Mwangwi wake ukazipasua kuta na kumrejea mwenyewe. Mikono yake ikawa inazichangua tu nywele zake akiwa bado anaendelea kucheka. No. No! Alipiga kelele kali kweli kweli baada ya kukata kicheko kile ambacho alikuwa akicheka hivi punde. Aligeuka tena na kutizama kile kioo. Alipiga ngumi nzito kweli kweli pale kwenye kioo. Kioo kile kilipasuka huku kikitoa sauti ya mpasuko, huku vipande vyake vikitawanyika hovyo hovyo na kutoa sauti zinazokera baada ya kutua sakafuni. Wanataka kuniua, alisema huku akinyanyua juu mkono wake ukiwa na kipande kirefu cha kioo. Alitikisa kichwa chake, nywele zake zikajikusanya na kuangukia mgongoni mwake. Alijaliwa nywele ndefu Ana, ndefu kweli kweli, ambazo alikuwa amezitunza vizuri nazo zikamkubali vilivyo. Alifanya jambo baya sana la ajabu kweli kweli. Yalikuwa ni maamuzi magumu ambayo mwanadamu hakustahili kabisa kuyafanya hata kidogo.
Alikizungusha kile kipande cha kioo shingoni mwake kisha akakidondosha chini, naye akiikamata mikono yake yote miwili shingoni huku akidondoka kwa kishindo sakafuni akitapatapa kwa kuikosa hewa baada ya kulikata koo lake vibaya sana. Damu zilitapakaa sana eneo la chooni. Hali ilitisha kweli kweli. Unataka kujua nini kiliendelea katika simulizi hii iitwayo Ngome ya Giza? Usipate shaka, ungana nami tu katika sehemu ya tatu ya simulizi utajua. Ukiingia ndani ya SMix app utaipata mpaka mwisho kabisa. Lakini pia kama unatumia iPhone kupitia 0677 062 012 utaipata simulizi bila kusubiri. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi, kwa sababu ni burudani juu ya burudani. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu msimu wa kwanza, Ngome ya Giza. Hakika ni giza kweli kweli.